E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana.
Tena katika kipindi chetu cha Amani TV ambacho tunapiga stori na wasanii mbalimbali pamoja na wajasiriamali, wakiwemo wasanii wakubwa na wasanii wadogo. Leo katika pita pita zangu nimekutana na mama moja, sijajua ni nani, atajitambulisha mwenyewe. Mama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martha Philimoni, jina maarufu naitwa Mama Amos, jina la usanii naitwa Mama Pili.
Ya. Mama Pili, Mama Pili, wewe ni msanii?
Mi ni msanii
Msanii wa
wa kuigiza.
Kuigiza. Tupo na Martha Philimoni ambaye ni msanii wa Bongo Movie, yani anaigiza. Mama, katika usanii wako umepitia changamoto gani?
Changamoto ni nyingi.
Ya.
Kwanza kama mimi Mama Pili ni mama niliyeolewa, mwanaume kuja kukubali kuwa kuigiza, mnaenda labda kambi, unaiacha familia, naona hiyo ndio changamoto, lakini napambana nayo, ipo kumwelimisha mwanaume mpaka kunielewa.
Ya. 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 Mama, labda tuambie faida ya sanaa ni nini?
Mimi faida ya sanaa, cha kwanza ni kuelimisha jamii na kuburudisha, na mi naipenda tu, niseme kwa kweli, naipenda na kuburudisha watoto ambao wako mitaani, wapo tunaowakusanya, tunawaleta, tunafanya nao sanaa, kuwatoa kwenye makundi, tunakuwa nao pamoja, wanabadilika kwa ujumla.
Ya. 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 Sasa mamangu, unaweza ukaiambia nini jamii inayokutazama sasa hivi? Wewe ni msanii private au ni msanii ambaye upo ndani ya kundi?
Mimi niko ndani ya kundi
Upo ndani ya kundi gani?
ni Amani.
Kundi la Amani. Mamangu, hebu unaweza ukaongea nini? Mfano, tuchukue mfano, umekutana na waziri wa michezo sasa hivi, unaweza ukamwambia nini?
Yaani nikikutana na waziri wa michezo, mimi labda cha kumuomba, hatuna vifaa vitendea kazi kama kamera, vitu vingi ambavyo hatuna kwa kweli, kwa sababu sisi bado ni wachanga.
Yeah. Mamangu, katika wasanii wa Bongo Movie unamkubali nani?
Kwa kweli wa Bongo Movie kwa wanaume nao mkubali Anko Jani,
Mwingine?
mwingine Liama Ali
Liama Ali na Mkojani.
na Anko Jani, ndio watu ambao nawapenda sana, hata kama nimechoka nikiwaona hivi nasikia raha.
Ya. Ya. Mamangu, kwa asilimia kubwa duniani au Tanzania yetu wanaichukulia sanaa kama uhuni. Je, kwenye hilo swala wewe unaliongeje?
Kusema uhuni, uhuni ni uruka ya mtu, sio wote wanaofanya sanaa ni wauni.
Ya. Ya. Ya.
Wapo wa ukweli wanaoenda labda kwenye mambo yao, lakini wapo wanaofanya kama kazi, kama kazi zingine, lakini sanaa sio uhuni, kwa sababu mimi kwenye sanaa humo nina watoto wangu na wanafanya vizuri.
Ya. Ya.
Siwezi kusema hivi sanaa ni uhuni.
Mamangu, ungependa kuambia nini watu wanaokutazama live sasa hivi kama mashabiki wako?
Mimi kwa kweli ambao wananitazama sasa hivi, naomba kuniunga mkono nifike ninapotaka, niwaletee burudani na mambo makubwa yaliyoko mbele yangu.
Ya. Ya.
Natarajia mambo makubwa sana. Tuwe pamoja, nishike tu mkono.
Mamangu, kwenye mitandao ya kijamii nyie kama Amani Arts Group mnapatikanaje?
Kama Amani tuko YouTube.
Ya. Huyu anaitwa Martha Philimoni, ni msanii mojawapo wa wana Amani, yani Amani Arts Group. Mimi unaniona hapa mbele ni Adimodi JR, ni mtangazaji wako wa Amani TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na share katika akaunti yangu ya Amani TV. Asante sana.
Tanzania.